Mzabuni Njombe ni 950,000. Tumeuziwa frame moja ya mlango 365,000, frame ya mlango wa kawaida na mlango 150,000.
Ni mkuu wa wilaya ya Ludewa Victoria Mwanziva akiwa amechafukwa mbele ya kikao cha baraza la madiwani cha robo ya nne ya mwaka 2023-2024 alipotoa taarifa ya ziara ya ghafla aliyoifanya hivi karibuni ya kutembelea zahanati nne ambazo zilipewa fedha kiasi cha shilingi milioni 40 kila moja kwa ajili ya uboreshaji mazingira ya miundombinu ya vyoo na maji na kubaini baadhi ya mapungufu katika miradi hiyo. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukrani Kawogo.
Kwa dhati ya moyo wangu najua nisingefuatilia na kupanga ziara nisingekaa nijue hichi kitu. Baada ya kuitisha ziara hiyo ndio nikajua kwamba kulikuwa na milioni 78 ya kusimamia ujenzi wa uboreshaji wa miundombinu ya afya, ya mazingira, ya vyoo na usafi wa mambo ya kunawa vitakasa mikono. Milioni 78 ya usimamizi. Idara za manunuzi na idara za ujenzi tunaomba msimame kwenye nafasi zenu. Tulipofika zahanati ya Manga, nashukuru sana. Tumefika pale hawakutegemea, ndio maana nasema ziara ya kushtukiza. Unajua mtu ambaye hukutegemea kukaguliwa. Jamani, naenda kesho kukagua. Yaani sijakupa hata muda wa kujiprocess vizuri. Kesho naenda kukagua hizi zahanati zote nne. Nimefika naitisha faili la mradi. Tunakuta kwamba tumeuziwa mfuko mmoja wa simenti shilingi 30,000. Nimekuta kwamba tumeuziwa frame moja ya mlango 365,000, frame ya mlango wa kawaida na mlango 150,000. Nimekuta kwamba tenki la maji la lita 5,000 tumeuziwa milioni 1,500,000. Tumemuuliza mzabuni Njombe ni 950,000. Vitu vingi vidogo vidogo, kufuli nini nini, vyote vimeongezwa bei. Mimi nilikuwa nimejipanga, nilikuwa na mkaguzi wa ndani, nilikuwa na QS, nilikuwa na engineer na nilikuwa na mtu wa TAKUKURU. Tukabaini hayo yote. Nikahisi labda tumeuziwa mfuko mmoja wa simenti kwa 30,000 kwa sababu ya usafiri. Hapana, pesa ya usafiri iko mule mule pembeni. Usafiri gani wa kuuza simenti 30,000 mfuko mmoja? Waheshimiwa madiwani, naomba mniruhusu niyaseme kwa ajili ya kunusuru wilaya yetu.
Mwanziva ameongeza kwa kusema kuwa hatomfumbia macho mtumishi yoyote aliyefuata ajira badala ya kazi, huku akiwaagiza viongozi wa ngazi zote kuhakikisha wanafuatilia maendeleo ya miradi tangu inapoanza badala ya kuwa bize na mambo yao binafsi.
Kuna msemo kama hamjawahi kusikia nitausema. Watu wengi wanapenda ajira lakini hawapendi kazi. Na kuna watu wengi wanahisi kwamba nikishaingia kwenye utumishi wa umma mimi nipo salama, nifanye kazi nisifanye kazi nipo salama. Sio wilaya ya Ludewa. Kurugenzi na afisa wangu utumishi, naomba sana, wilaya ya Ludewa tunahitaji utumishi ulio bora, watu wafanye kazi, na wale watakaobainika kwamba walikuwa na shida na ajira na sio shida ya kazi, tuwachukulie hatua za kitumishi na wajue kabisa hapa hatujaja kufanya mchezo, tunataka tufanye kazi na kazi ionekane, kila mmoja kwenye nafasi yake. Mtu mwingine unafuatilia na inajulikana kabisa, iko wazi, fulani yuko wapi? Yuko shambani, unajua kipindi cha mavuno hiki. Na ni simple, ndio maana nimezungumza na afisa utumishi. Inajulikana kabisa fulani, si unajua analimaga, kwa hiyo saizi anavuna, muda wa kazi. Unaenda katani unamuulizia fulani yuko wapi? Ah, unajua yule yuko kwenye mambo fulani, kwa hiyo yuko huko kwenye vikao vyao. Okay. Si unaelewa? Unaenda katani, jamani fulani yuko wapi? Unajua yule anajiongezeaga elimu kila siku, unasoma wewe jamani, hatukukatazi. Unajua fulani ana mitihani, hatukukatazi, lakini pima. Kama unahisi vitu vyako binafsi vina umuhimu na ni vingi na vimekuelemea, tupishe kwenye ajira yetu, watafutwe watu wanaoweza kufanya kazi, wewe endelea na mambo yako.
Waizi Mgina ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya hiyo, naye anatoa neno.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi finance tumepita juzi, tulikuwa tunakagua miradi na sisi tunapita kwenye maeneo mbalimbali, tumetoa komenti zetu kama kamati, na zile sehemu za kuchukua hatua tutachukua hatua. Lakini kuna maeneo tulifika tukaambiwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alifika hapa. Tulipouliza document tukaambiwa document zimechukuliwa. Kwa na sisi tukaishia hivyo, kwa sababu document zimechukuliwa zinafanyiwa kazi, sawa. Kwa kuna maeneo ambayo na sisi mengine tulitia mashaka, sio kwamba tulipita tulikagua tukuona shida. Kuna maeneo tulitia mashaka, lakini kwa sababu document na nyaraka zilikuwa zimeshachukuliwa zinafanyiwa kazi, tuliamua tutulie, tusiseme mpaka tutakapopata matokeo ya hizo document. Kwa mimi niombe niendelee kuomba mkurugenzi, tuendelee kushirikiana.
Aidha, kwa upande wao baadhi ya madiwani walioshiriki baraza hilo wanasema.
Kwa wilaya imelalamika swala la saruji. Saruji kimsingi Ludewa jiografia yetu ni ngumu. Kwa hiyo ikienda sana bei kubwa mwisho 23,000 ile ya point 42, lakini simendi 32 bei kwa kweli ni gharama kubwa mno, na huo tuseme tu ile lugha rahisi ni ufisadi. Kwa kikubwa tu wahusika wa namna hiyo waweze kujitafakari ili tuweze kuanza upya. Na saa nyingine wenda sio wakuu wa division, lakini saa nyingine ni watu tu waliotumwa kununua ile saruji. Wenda anaweza kuwa sio mkuu wa kitengo, lakini ni hawa madalali inaweza katumika. Lakini
Mimi maoni yangu, kila mmoja atimize wajibu wake, kila mmoja akae kwenye nafasi yake, yaani kila mwenye kuwajibika wajibike kwenye eneo ambalo serikali imemwamini. Naamini kabisa kila kitu kitaenda sawa sawa, kwa sababu kama mtu ameaminiwa na anafanya tofauti, maanake huyu hajajipanga kutuhudumia si wananchi, au hajajipanga kuhudumia wananchi, maanake hajajipanga kuhudumu, sio jambo zuri.
Na mimi naahidi kumuunga mkono Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa hotuba ile, nasi katika maeneo yetu tunayosimamia miradi inapofika, tutaendelea kufuatilia kwenda kuikagua na kuomba nyaraka kuhakikisha pesa inatumika ipasavyo.
Nina uchungu mkubwa sana kwa sababu dhamira ya serikali ni kuwatumikia wananchi wapate haki zile za msingi, lakini pia hizo pesa zitumike kwa makusudi ya serikali kama inavyotarajia. Kiujumla wake, mimi maoni yangu, serikali ifuate mkondo wake kwa hawa wote ambao wanaohujumu pesa za serikali na kuzipelekea ziende kwa matumizi ambayo sio sahihi.